Well, siku ya jana ilikuwa ni siku poa sana kwa sababu mastaa walikuwa wakifurahia show kutokea kwa Rihanna, especially ni kule Marekani ambapo tumezungumza na tumeshuhudia mambo mengi sana kwenye performance ya Rihanna. By the way, pia ilikuwa ni siku nzuri sana kwa msanii Drizzy Drake kwa sababu ni mtu ambaye ameibuka kuwa mshindi wa betting ambayo amenyakua zaidi ya bilioni 1.6 kwa kubet kwenye timu zilizokuwa wanacheza jana kupitia mechi ama fainali ya Super Bowl ya 2023, ambapo timu ya Philadelphia I mean Eagles walikuwa wanacheza na Kansas City Chiefs, ambapo Chiefs waliibuka washindi kwa mabao 38 na Philadelphia I mean Eagles waliibuka kwa mabao 35 kama ushindi kwenye Super Bowls. Na Drake aliweza kubet kwa ajili ya timu ya Chiefs na yeye aliweza kushinda kwa sababu Philadelphia ni wenyewe pia wameweza kuonyesha odds zao ambazo walikuwa wameziweka kupitia mchezo wa kubet, na Drake ameibuka kuwa mshindi kwa sababu alibet kupitia timu yake ya Chiefs na aliweza kupata bilioni 1.6. Unaweza ukaona na utajiri wote Drake bado ana bet. Hivi vitu vinatoka moyoni jamani, sio kurogwa wala nini. Kwa hiyo nadhani kibongobongo ungekuwa na mechi kubwa, mtu kama Baba Levo angekuwa pia ni mtu ambaye yupo kwenye mstari wa mbele kabisa kwenye kubet. So mbali ya yote kushuhudia fainali, lakini pia kushuhudia performance nzuri kupitia halftime ya Super Bowl, Drake pia ameweza kushinda bilioni 1.6 kutokana na betting ambayo alikuwa ameipa timu ya Chiefs ambayo yenyewe iliibuka ushindi kwa mabao 38. Na nikukumbushe pia Drake siku ya jana alikuwa amevaa vitu vya thamani sana kwa sababu aliweza kuhojiwa kupitia interview na blogger mmoja katika nchi ya Marekani, na aliweza kuweka pia wazi mtonyo aliokuwa ameuweka shingoni. Yani shingoni tu alikuwa na bilioni 23. Imagine. Aliweza pia kumention mavazi yote ambayo alikuwa ameyavaa, bei yake, na nikikutajia gharama zake mwanangu, da, unaweza ukasema hii dunia kwanza sijui inanitakia nini mimi, kwa sababu ukiangalia tu Drake ametumia pesa nyingi kuvaa, lakini pia ameweza kushinda bilioni 1.2 kutokana tu na betting ya siku moja. Imagine ingekuwa wewe sijui ungehisi hizi ni baraka za namna gani eh? Hem, niambie, dondosha kwenye comment yako hapo kama ulishuhudia show ya Rihanna siku ya jana, vipi ilikuweje? Na usisahau pia nimekuwekea video ambayo Donald Trump amemponda sana Rihanna kwa kusema kwamba Rihanna hana kipaji chochote. Unaweza ukaitazama pia kupitia Bongo Plus TV. Mwisho wa video hii hapa utaona review ya hiyo video ambayo nimekuwekea hapo. Thank you for your time, thank you for watching. Mimi naitwa Lil CK, Bongo Plus TV. We out.